Mugaisi na mwalimu hapa. Nyinyi mna mambo kweli. Karibu katika awamu ya pili. Katika awamu ya pili tunazungumzia fasihi simulizi na jamii ya sasa. Kuna mengi zaidi ambayo yanafanyika katika suala la fasihi simulizi kukufaa wewe mwanafunzi wa kidato cha nne, mwanafunzi vile vile wa shule ya upili, alafu kuna wale wanafunzi ambao wapo katika vyuo vikuu wanaangazia masuala ya fasihi Kiswahili pale, tutakuwa tunawafaa pakubwa zaidi fasihi simulizi. Pengine mwalimu, tuanzie pale, na najua kabla tujaangazia fasihi simulizi na jamii ya sasa, tutakuwa tunaingia ndani tu kuangazia fasihi simulizi ilivyokuwa enzi zile na mambo yanafanyikaje kwa sasa. Pengine tuanzie pale mwalimu, fasihi simulizi. Na sijui mbona mnamzungumzia Solomon.
Solomon pia ni fasihi simulizi. Ni swala ambalo tulisimuliwa tu. Sisi hatukumuona, tuliambiwa tu kuna jamaa fulani ambaye tunampenda, alikuwa na mtazamo mzuri sana katika historia ya Biblia, amesaidia sana Israeli. Ni mfalme ambaye alipeleka Israeli katika viwango tofauti tofauti, kimuktadha mbalimbali. Fasihi simulizi ni swala ambalo unajua Bili, fasihi simulizi ukiuliza mtu sasa hivi atakwambia kwamba yeye dhana ambayo inakuja ya kwanza iwapo unazungumzia fasihi simulizi ni yale masuala ya hadithi ambayo ulikuwa unatiliwa na babu yako kama una babu, yale masuala ambayo yalikuwa yanatokea pale zamani na awali, iwapo upo katika kizazi cha sasa. Kwa mfano, kuna watu ambao wakiambiwa nchi hii ilikuwa na watu ambao walikuwa wanakaa hivi, wanafanya vitu hivi na kadhalika, watu wanaona kama ni simulizi ambazo ni za kuchachawiza tu na hazipo. Fasihi simulizi kimsingi ni kwamba ni maswala ambayo yalianza pale awali, lakini haya maswala tumeyapokea kwa njia ya aidha kuandika au kusimulia. Lakini utajiuliza nani anasimulia fasihi simulizi siku hizi? Watu wengi siku hizi hawasimulii fasihi simulizi. Kwa hiyo fasihi simulizi ambayo tunapata leo hii ni fasihi ambayo aidha tunatazama na kuona au watu walihifadhi kwenye vitabu na vikapitishwa au vikaridhishwa katika kizazi cha sasa. Mfano tu katika eneo la magharibi kwa mfano, watu wengi bado wanafanya sherehe za jando au jandoni. Watu kwa mfano ikifika mwezi wa 8, mwezi wa 12 utaona sherehe zile zinafanywa. Hatuzungumzii tu suala la watu kupashwa tohara. Tunaongelea sherehe nzima ile. Na katika muktadha huu kwa mfano, ukirudi katika masuala ya fasihi simulizi, kuna kitu tunaita miviga. Miviga ni sherehe ambazo zinafungamana na masuala ya kitamaduni. Na mfano wa masuala haya ya kitamaduni kwa mfano ni sherehe za kupashwa tohara au zile jando au jandoni. Kisha vile vile kuna harusi. Watu wanafanya harusi. Kuna sherehe za matanga. Ukija huku bado huku katika eneo la magharibi, wakati kuna matanga huwa kuna masuala mawili. Moja ni swala la kutoa machozi na kuliwazwa na kulia. Na swala la pili baada ya pale ni je, tunakula na tunasherekea au la? Kuna ng'ombe na mafahali watachinjwa, chakula kitaandaliwa. Kumbuka ni matanga. Kwa hivyo tunasema kwamba fasihi simulizi ni kitu ambacho kilikuwepo pale awali, lakini sasa hivi tunavyozungumza kipo na sisi katika jamii ya sasa. Na ndio posa kwamba mitihani ambayo inatainiwa kwa mfano wakati huu mara nyingi wanataka kukutoa katika jamii ya fasihi simulizi kule kitambo, wakurudishe katika jamii ya sasa kwa njia moja ama nyingine. Na hayo ndio masuala ambayo tunataka tuzungumzie katika kipindi cha leo. Naam.
Masimulizi yale mtazamaji ndo tutaangazia kwa undani tu, na najua kwa mwanafunzi basi utakuwa na baini ni mbinu zipi ambazo ama ni maswali yapi ambayo yatakuwa akiulizwa kwenye mitihani ya kitaifa, mbinu za kuweza basi kuyajibu maswali yale. Na mwalimu, tuendelee zaidi fasihi simulizi tukiangazia na jamii ya sasa.
Sasa tumesema kwamba jambo la kwanza, fasihi ni sanaa. Ni sanaa ambayo inarejelea masuala ya jamii husika na hupitishwa au urithishwa kwa kizazi kingine kwa njia ya mdomo. Lakini sasa leo hii, unajua tukikuwa tunafanya fasihi, tulikuwa tunaangalia fasihi simulizi inaingiliana vipi na fasihi andishi. Baadhi ya tungo za fasihi simulizi vimehifadhiwa kwa njia ya maandishi. Kwa mfano, ukiangalia simulizi la Lwanda Magere kwa mfano, simulizi za Lwanda Magere, kuna Fumo Liyongo kwa mfano. Haya masuala yanapatikana katika jamii ya sasa kwa sababu yaliandikwa na yakahifadhiwa kwenye maandishi. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna mwingiliano mkubwa uliopo baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Na wajua hili swala wanafunzi kidato cha kwanza, mwingiliano baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Lakini ajabu ni kwamba ukifika kidato cha nne, hili swala litaulizwa bila wewe kujua wanauliza mwingiliano baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa sababu kwa mfano tukiambiwa wewe ni fanani katika kutamba utungo uliopewa, umegundua kwamba utungo huu unadidimia katika jamii yako, eleza jinsi utakavyohakikisha kwamba utungo huu haufifii au unarithishwa au unasalia katika jamii yako. Wajua hilo ni swali ambalo tunaita application katika Kiingereza. Sasa lazima ujue kwamba wanauliza tu mwingiliano wa fasihi andishi na fasihi simulizi, kwa sababu lazima utatumia masuala ya kisasa ndiposa utungo huu usididimie.
Usididimie.
Usipofanya hivyo inamaanisha kwamba utungo huu utapotea na mwishowe hautakuwepo kabisa. Vile vile wakati mwingine wanauliza wanafunzi unanuia kutafiti nyanjani kuhusu utungo uliopewa. Kwa hivyo lazima utakuwa umepewa kitu kifungu fulani ambacho vile vile unafaa kukitambua. Wamekuambia kwamba unanuia kufanya utafiti kuhusu utungo uliopewa katika jamii yako. Jambo la kwanza, aidha ulizwe, tambua mbinu tatu ambazo utatumia wakati wa kukusanya data. Kwa hivyo anaangalia ukusanyaji wa data katika fasihi simulizi. Na vile vile hutachukua tu mbinu yoyote, kwa sababu niliona kuna mwanafunzi aliulizwa na akasema alipata akajua anataka hizo mbinu, lakini akaenda akaanza kuandika hojaji, ile tunaita questionnaire, na vile vile kuhoji, ile tunaita interview. Lakini hakujiuliza kitu kimoja, how are you going to question utungo ambao umepeanwa na mtu unasimuliwa? Kwa hivyo njia ambayo unaweza tumia ni kutumia kanda ya video kwa mfano. Kuna vinasa sauti zile urekodi, kwa sababu ni wasilisho ambalo linapeanwa na mtu. Mtu anaimba, mtu anagani, utaendaje kumhoji na anagani? Kitu ambacho unaweza fanya ama pengine ushiriki. Kuna ile mbinu ya kushiriki katika utungo ambao unaendelea na kadhalika. Kwa hivyo masuala haya yote ni mazito sana, na ndio masuala ambayo tunataka tuzungumzie leo hii. Na kila tanzu ya fasihi simulizi kuna jinsi ambavyo inaathiri utungo huu, unaathiri jamii ya sasa. Tutaangalia tungo zote hizi. Kuna nyimbo kwa mfano, ushairi simulizi. Sasa kuna nyimbo, aina za nyimbo ni nyingi sana. Kuna nyimbo za tohara. Je, zipo katika jamii ya sasa? Ndiyo, zipo. Lengo la kushiriki nyimbo za tohara ni nini? Kwa sababu kifasihi simulizi kijadi, nyimbo za tohara zilikuwa na mchango fulani. Na nadhani Bili hapa, wewe umekuwa hapa magharibi sana, unaelewa haya masuala vizuri sana kwamba kuna jukumu ambalo linatekelezwa na nyimbo kama hizi.
Naam.
Hawaimbi tu kufurahisha watu na ni sherehe, lakini kuna majukumu fulani ambayo nyimbo za tohara kwa mfano huchukua katika jamii. Na je, zipo sasa hivi tunavyozungumza wanafanya tohara na hizi sherehe? Zipo. Nyimbo hizi za imbwa za tohara zipo. Sasa ndio tunasema fasihi simulizi na jamii ya sasa. Nadhani hapo tutachukua mkondo huo, pengine mtazamaji atakuwa shaelewa tunazungumzia nini haswa. Naam.
Na mtazamaji, ndio swala ambalo kama una swali lolote ambalo unataka kuliuliza, basi tuma ujumbe wako kwa 0705780844 na bila shaka utakuwa unaweza kujibiwa, na kama una maono vile vile, mtazamaji, nafasi itakuwa yako. Tuangazie tanzu mbalimbali za fasihi.
Naam.
Naam, tanzu mbalimbali za fasihi.
Tanzu mbalimbali. Kuna tofauti kati ya utanzu na kipera.
Naam. Naam.
Nimeanza na nyimbo, kwa hivyo nitashughulikia nyimbo kidogo kisha nitaenda kwa tanzu nyingine, kutegemea na muda. Nyimbo, kuna zile nyimbo ambazo zipo za jadi sana. Nimesema moja kati yazo ni nyimbo za tohara. Kuna zile nyimbo ambazo zinaimbwa wakati wa sherehe kama harusi. Kuna nyimbo za mapenzi. Kuna nyimbo vile vile zinazoitwa sifo. Sifo ni nyimbo ambazo zinarejelea sifa, mtu anajisifu au majigambo na kadhalika. Sasa kuna nyimbo za ambazo tunaita mbolezi kwa mfano, nyimbo za kuomboleza na kadhalika. Unaona kwamba jamii ya sasa haizingatii masuala mengi sana za fasihi simulizi. Lakini ukiangalia wale watu wa jadi kwa mfano, wakati kuna mazishi na matanga, utawapata watu wanaomboleza kupitia nyimbo. Mtu anakuja anapiga ukemi, anazungumza mengi sana, mwingine anaanza tu kuimba, akiimba akiimba akiimba. Anaimba, lakini katika kuimba kwake anaomboleza familia ambayo imefiwa, na vile vile anawaliwaza hawa watu ambao wamefiwa, lakini katika muktadha huo vile vile anamkumbuka marehemu kwa njia tofauti tofauti. Hizi nyimbo haswa mara nyingi zitakuwa zinasheheni sifa ambazo anapewa ama amiminiwa yule mtu ambaye ameaga. Na ndiposa wajua kule kwetu kuna wale wanaitwa professional mourners.
Wanalipwa
Kazi yao ni kukuja pale na kujaribu kupiga kelele sana, kana kwamba ionekane kwamba huyu ambaye ameaga alikuwa na wafuasi wengi sana.
kulia sana. Alikuwa anapendwa zaidi.
Sasa kuna kisa kilijitokeza. Jamaa walitafutwa wakaambiwa kuna kazi, lakini hawakufanya ile tunasema utafiti. Wakajua kwamba je, ni mtu yupi huyu ambaye ameaga. Sasa unajua umeshalipwa. Wewe unajua tu naenda pale ni kumaliza kufunika ukemi, watu wajue kwamba ni wakati wa kuomboleza. Lakini hakuambiwa kwamba huyu mtu ambaye ameaga ni nani. Na sasa unajua ukishaambiwa hivyo, wewe unaenda unajipanga, kikundi chenu kinakuja na kadhalika. Jamaa ambaye alikuwa ameaga ni Mkatoliki na alikuwa ni wale mnaita father, wale wa kanisa. Sasa jamaa hajaambiwa nani ameaga, wakaingia na vurugu, vurumai. Kila mtu ambaye alikuwa anaomboleza akatulia. Wameingia wamepiga kelele, ukemi. Sasa katika kuomboleza kwao wakaanza kutaja vitu. Huyo mwenye alikuwa team leader wao, ule kiongozi, akaanza kusema, umetuachia nani? Tutakuwa tunapiga densi na nani? Wajua huyo mtu ambaye ameaga ni mtumishi wa Mungu. Tumekaa na wewe muda mrefu, tumekunywa pombe, tumetembea. Leo hii tutafanya vipi jamani? Umetuacha taabani, sisi hatuna rafiki sasa.
Tumekunywa pombe wa Mungu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo watu wakaanza kushangaa, watu wako sawa kweli? Sasa wajua ndio walikuja na nia nzuri ya kulipwa, lakini makosa ambayo ilikuwepo hawakuelewa.
Hawakufanya utafiti.
Ni kama kuambiwa tu mtu ambaye ameaga pengine ni kiwete, ashakumsima tusi. Unaweza kusema tumecheza na wewe mpira. Ujui ni nani ameaga. Unaweza kusema tukiwa watoto tumecheza na wewe mpira, tulikuwa tunapendana. Wajua watu watakuwa wanashangaa, tangu lini huyu jamaa akacheza mpira na ana ulemavu?
Lakini hata Boni Khalwale ashaijikuta katika swala hilo. Boni Khalwale alifika pale, hakujua kwamba unajua siasa zina masuala yake, zina mambo yake. Anafika pale mtoto mdogo tu, umri wa miaka 2, anasema huyu ni rafiki yangu mkubwa, tumetembea naye sana, tumefanya vitu vingi pamoja. Kumbe ni mtoto umri wa miaka 2.
Na kuona jeneza jamani.
Haya, unajua wakati mwingi watu ongea wengi hawapendi. Afika tu wanasiasa kidogo, wakati anafika pale muda kidogo, endelea kutoka pale.
Wanaanza kuzungumza muda.
Kwa hivyo mtoto miaka 2, lakini alicheza na Boni Khalwale, walitembea pamoja, wamefanya shughuli nyingi tu kabisa.
Sasa hayo masuala ndio yanajitokeza. Sasa wajua ni muktadha wa jamii ya kisasa. Kwa hivyo ni kujaribu kusema kwamba fasihi simulizi, japo ni fasihi ambayo ilitumika pale awali kupitisha ujumbe kutoka kizazi kimoja hadi kingine, katika jamii ya sasa ambayo tumebuni maandishi na teknolojia, bado fasihi simulizi ipo. Kwa hivyo hivi vipera vyote au tanzu hizi zote zinahifadhiwa vipi haswa? Jambo la kwanza cha kipaumbele au cha kimsingi ambacho kinatumika ni kwa njia ya maandishi, kwamba wakati mwingine watu wengi sana kuna vitu ambavyo hawakushuhudia, lakini katika jamii ya sasa wanavijua. Kwa sababu gani? Viliandikwa kwenye vitabu.
Vitabu
Kitu kingine, kuna kunasa sauti. Wakati unachezewa sauti fulani na hakuna picha, inamaanisha kwamba kuna mtu alinasa hii sauti na alipoinasa akaihifadhi. Au vile vile kuna kutumia kanda ya video au picha. Kwa hivyo ukipata picha za pale awali, kama naona hayati Mzee Jomo Kenyatta, kuna picha ambazo ni za kitambo sana, akiwa anazungumza na watu, kwa mfano akiwa ameenda ughaibuni na kadhalika. Katika jamii ya sasa tunapata picha hizo kwa sababu ilihifadhiwa.
ilihifadhiwa. Naam.
Kwa hivyo fasihi simulizi kuna masuala ya uhifadhi, na nitakuwa nazungumzia tanzu hizi moja kwa moja. Nimesema kwa mfano kuna nyimbo. Ukitoka katika nyimbo kuna utanzu ambao nadhani ni utanzu ambao wakati huu watu wengi sana wameishabikia, utanzu wa mazungumzo, na kuna vile vile utanzu wa maigizo.
Naam.
Kwa hivyo nitaanza na maigizo kwanza. Katika utanzu wa maigizo kuna vichekesho na kuna maigizo ya jukwani. Sasa rudi katika jamii yetu sasa. Watu wengi sana tunapozungumza wameenda katika mitandao. Ukienda mitandao ya YouTube, Facebook, TikTok, watu wa vijana wameanza kujiajiri na kutafuta kazi kwa njia tofauti tofauti. Njia kama zipi? Watu wanafanya maigizo ya jukwani. Unapata watu wawili watatu wameamua kwamba sisi tutakuwa tunaigiza kuhusu vitu fulani. Wanaigiza, wanaigiza na wanarekodi, wakirekodi, wanaweka kwenye mitandao, watu wanatazama.
Mtazamo.
Kuna vile vile vichekesho.
Ile tunaita stand up comedy. Watu wengi wanachekesha watu kwenye mitandao kwa mfano. Kwa hivyo utapata kwamba jamii ya sasa bado inakuza vichekesho. Jamii ya sasa bado inakuza maigizo ya jukwani. Kwa mfano katika utanzu wa maigizo na vipera kuna vichekesho, kuna maigizo ya jukwani ambayo nazungumzia kwa mfano. Njia zipi zinatumika? Hauwezi ukaenda ukapeana hojaji ili ukatafuta utafiti nyanjani kuhusu kipera ambacho kinaigizwa. Badala ya kutumia badala ya kutumia mbinu hiyo, aidha wewe mwenyewe utashiriki. Kuna mbinu ya kushiriki kama mbinu mojawapo ya kutambua na kukuza fasihi simulizi. Kuna mbinu ya kushiriki. Kwa hivyo fasihi ambayo ni tendi sana, ambayo inaigizwa kwa mfano, au mtu ambaye anafanya kutenda, lazima ukitaka kuchunguza aina hii au tanzu kama hii, lazima utashiriki, au usiposhiriki rekodi. Na kuna aina mbili za kurekodi, aidha unanasa sauti au unarekodi kutumia kanda ya video au unapiga picha. Kwa hivyo kuna mazungumzo, kuna maigizo, na maigizo tumesema kuna maigizo ya jukwani na kuna vile vile vichekesho, ile mnaita stand up comedy kwa mfano. Na niliwahi peana hapa mfano. Na siku hizi nilisema baraza la kutahini mtihani hata mwaka huu waleta fasihi simulizi utungo bado. Hawatakuuliza miviga ni nini, hawatakuuliza mazungumzo ni nini, eleza tanzu tatu ama ainisha tanzu tatu za mazungumzo. La, utapewa utungo na lazima uelewe. Nimesema kwa mfano tu ukiangalia kama stand up comedy, nilikuwa nakwambia mtu anaweza amua akakuandikia kifungu kama sielewi vipi ndugu zangu wazungu huwa wanamudu kuweka vitu kwenye friji kwa muda mrefu. Mimi nimetoka dukani nikanunua soda ya Coca-Cola. Nimeiweka kwenye friji hata dakika 3 haijapita. Kitu kinaniwashawasha, kinapita pale mbele tu kinaniambia my friend, kunywa soda. Unajua wakati tu unaona kwa mfano hata katika mtihani utacheka. Jambo la kwanza naona Bini anacheka hapa. Utakuwa unacheka.
Ni kweli unazungumzia swala ambalo lishanifanyikia. Vyakula kwenye friji, kula
Amesema mtu anaweka mwezi mzima vitu kwenye friji hatumii, lakini wewe unaweka siku 3 unaona naweza fanya nini kule?
kivipi? Kwanza tatu za kufanya nini?
Mbona tu nisikule? Sasa kuna mtu alikuwa anapeana kitu namwambia my friend, kunywa soda.
Ati my friend, kunywa kunywa soda.
Sasa unaona huyu mtu, jambo la kwanza ukisoma sehemu hiyo umecheka. Hata mwanafunzi najua angekuwa anasoma angecheka.
Ningecheka.
Lakini kuna mwanafunzi atashindwa kutambua kitu ambacho kinarejelewa. Kwa hivyo ukipera pale ni cha maigizo, na katika maigizo yale tunazungumzia vichekesho.
Vichekesho.
Maigizo ni acts, alafu vichekesho ni ile stand up comedy, kwa sababu umecheka.
Comedy na.
Sasa ukiangalia vizuri, ametumia tamathali nyingi sana za usemi. Ametumia chuku, amedanganya. Ati ameweka dakika 30 haijapita, anapita pita mbele ya friji. Unajua ni uongo, haiwezekani. Ameongeza chumvi kidogo. Kisha ameongeza kuchanganya ndimu. Akasema kitu kinaniambia my friend, kunywa soda. Sasa watakuuliza maswali kulingana na kifungu hicho ambacho umepewa. Sasa wajua kama haujaelewa fasihi simulizi kwa mfano, hautafanya sehemu ile kwa sababu lazima ufikirie. Ndipo anasema kwamba wanajaribu sana kuleta fasihi simulizi iwe fasihi simulizi, iwe kipera ambacho kitaingiliana na jamii ya sasa. Isiwe tunazungumzia masuala ambayo yalikuja pale kitambo sana, mambo ya jadi, sasa yanaletwa katika ulimwengu wa sasa. La, wanajaribu kuleta hiyo dhana kwamba uelewe kwamba fasihi simulizi vile vile ipo katika jamii ya sasa tunavyozungumza. Katika tu maigizo ya jukwani tukimaliza, katika mazungumzo kwa mfano, na utanzu ambao unatumika sana katika jamii ya sasa ni mazungumzo, kwa sababu mawaidha bado yapo. Mawaidha ni kipera chini ya mazungumzo. Mawaidha bado yapo, watu wanapeana mawaidha kila sehemu. Hata wewe unaponitazama sasa hivi, kuna njia moja ama nyingine umepewa mawaidha na mtu. Wanafunzi wanapewa mawaidha, watoto wanapewa mawaidha, hata watu wazima wanapewa mawaidha. Kwa hivyo mawaidha ni fasihi simulizi, na katika jamii ya sasa vile vile mawaidha ipo. Mawaidha ipo katika miktadha tofauti tofauti, aidha nyumbani, shuleni, katika mihadhara na sehemu nyingi tu, hata katika jukwaa au majukwaa ya kitaifa na kadhalika. Iwapo unafunga shule kwa mfano, najua hata leo hii tu, iwapo umetimu na cheti fulani na wewe ni mfanyikazi kwa mfano, umepewa kazi, kabla hujaenda kufanya kazi na wewe ni mtu mkubwa, utaona wazazi wako wanakuita, wanajaribu Wanakuambia mwanangu, wajua umepata kazi. Ujue kwamba ukifanya kazi utakuwa na usimamizi. Wakati kuna usimamizi, ujue masuala mengi yatakuwa yanajitokeza. Kazini kule kuna watu aina tofauti tofauti. Jua kuishi na watu. Hakikisha kwamba unaweka mlahaka mwema na wenzako. Hayo masuala ya kawaida tu, hata mtu mkubwa anaelekezwa. Hayo ni mawaidha. Kwa hivyo iwapo utapewa masuala kama hayo na utungo kama huu, uambiwe mwanangu, naenda shuleni, angazia masomo yako na utie bidii katika masomo. Ishi vyema na watu, jiepushe na masuala mabaya au mienendo mibaya. Ujue kwamba asiyelisikia la mkuu huvunjika guu na kadhalika.
Uvunjika guu.
Ni mawaidha huyo mtu anapeana. Kisha unaambiwa tambua utanzu na kipera. Utanzu ni mazungumzo, kwa sababu watu wanapeana wosia kupitia mazungumzo. Kisha baada ya pale ujue kwamba mazungumzo haya angalau mawaidha hutolewa kutoka kwa mtu ambaye amezidi mwingine na umri. Mara nyingi aghalabu, japo katika jamii ya sasa ni kinyume. Watu kama kwa nasema kwamba vijana wa siku hizi kuna wengine ambao wanahusia sana kuliko hata wazee wa sasa, si wale wa zamani. Unajua wazee wa sasa ni wazee kama sisi. Wengi wa wazee wa sasa hawana wosia ule wa kuelekeza watu. Sasa utapata wengine wengi hata wanaweza potosha jamii. Unapata mtoto mdogo ndiye ambaye ana mawaidha ana mpa mtu.
Anampa mawaidha mzee wa sasa. Naam.
Lakini katika muktadha wa masomo ujue kwamba kimsingi mawaidha hutolewa na mtu ambaye angalau amemzidi mwingine umri. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mawaidha. Hatutarajii mara nyingi kwamba mawaidha itatolewa na mtu mdogo kwenda mtu mkubwa. Itakuwa ni mtu ambaye amezidi mwingine na umri, au kuna kitu amemshindia yule, ndiposa anamuelekeza. Hauwezi ukaelekeza mtu na hakuna kitu unajua. Kwa mfano, kama ni kuishi katika ulimwengu wa sasa, umeishi kwa muda gani ndio uelekeze watu? Kwa hivyo lazima awe ni mtu ambaye ana tajriba fulani ndiye anaelekeza watu. Huko tutakuwa tunarejelea mawaidha. Kwa hivyo mtazamaji, je, mawaidha ni fasihi simulizi? Jibu ni ndio, ni fasihi simulizi. Je, jamii ya sasa inashabikia au ina mawaidha miongoni mwao? Ndiyo, katika sehemu ya maisha ya kisasa mawaidha bado ipo. Kumbuka tunaangalia fasihi simulizi na jamii ya sasa, na si kwamba tu tunaangalia, ni vitu ambavyo vinatainiwa hata katika mitihani ya kitaifa, haswa KCSE. Na hata mwalimu ndugu Bila alikuwa amezungumzia vyuo vikuu.
Naam.
Vyuo vikuu hata wanafanya Kiswahili vile vile, mtafanya utafiti au masuala lazima uzamie kwa ndani. Wapo unashughulikia fasihi simulizi, hautaketi tu pale, lazima uzamie fasihi simulizi kiundani na uelewe haya masuala ambayo tunarejelea. Naam.
Na asante sana. Kuna watazamaji ambao wanauliza maswali bado kuhusiana na tanzu mbalimbali. Kuna mwanafunzi anasema hapo kwamba aliulizwa swali kuhusiana na tofauti kati ya fasihi simulizi na andishi akashindwa.
Huyo ni mwanafunzi kweli tu, sawa. Kwa sababu nadhani kitu cha tatu ambacho tunaangalia mtoto akiingia shule ya upili ni hiyo tofauti. Kwa sababu utaambiwa maana ya fasihi, kisha tanzu zile kuu za fasihi, kisha majukumu au dhima za fasihi, sivyo?
Naam. Fasihi, Tanzu za fasihi.
Kisha tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi.
Fasihi andishi, fasihi atia akashindwa kabisa.
Sasa hiyo jamani, ana shida basi, ama anatudanganya huyo. Kwa sababu tofauti tu ya kwanza nimezungumzia njia ya maandishi, fasihi simulizi, njia ya usimulizi.
Na njia ya usimulizi. Naam.
Fasihi simulizi ni mali ya jamii, ndio maana tunazungumzia jamii ya sasa. Alafu fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi. Kama Timothy Arege ameandika Bembea, hicho kitabu chake, kwa hivyo ni mali yake. Na ukitaka kujua ni mali yake, nenda uchukue kitabu cha Timothy Arege, upige chapa, alafu uanze kuuza.
Andika jina lako.
Na uuze tu, hata ama utupige tu chapa, usiandike chochote. Piga chapa, anza kuwauzia watu chapa ambazo umepiga. Na kuhakikishia utajipata pabaya sana. Ni fasihi lakini ni mali ya mtu binafsi, kwa sababu ni fasihi andishi. Kwa hivyo tofauti, fasihi andishi huwa ni mali ya mtu, fasihi simulizi ni mali ya jamii.
Ya jamii.
Fasihi simulizi hupitishwa kwa njia ya midomo na fasihi andishi hupitishwa kwa njia ya maandishi.
Maandishi.
Vitu vya kawaida tu jamani.
Huyo basi nikitumai tumekufaa vile vile. Tanzu zaidi mwalimu, pengine kama tuangazie tanzu zaidi za fasihi.
Bado katika mazungumzo kuna utanzu wa mazungumzo, bado kuna kipera cha maapizo. Nadhani Bili umeapiza mtu wewe pia. Kuapiza mtu, unajua maapizo ni maombi rasmi au maombi ya maalum ya kutaka kumlaani mtu alienda kinyume na matarajio ya jamii.
Kwa hivyo mbona ukazungumza kuhusu hilo ukisisitiza zaidi, ni kana kwamba una uhakika zaidi kwamba nishafikia pale.
Mtu ambaye anamimina, watu wanaapiza watu.
Ukasema Bili umeapiza mtu pia.
Watu wanaapiza watu. Ajabu ni kwamba katika maapizo tunategemea kwamba mtu ambaye vile vile bado katika tu mawaidha vile vile mtu ambaye amemzidi mwingine na umri ndiye ana uwezo wa kuapiza mtu.
Naam. Kumwapiza mwenzake.
Kama mtu kama mamako kwa mfano, babako, mtu ambaye ni bibi yako na mtu ambaye ni babu yako kwa mfano, ana ule uwezo.
Naam. Na pengine na pengine wakuu viongozi wa kidini haswa.
Naam, wale wakubwa wako wana uwezo wa kuapiza.
Naam.
Ajabu ni kwamba katika maisha ya sasa hata watu ambao hawana uwezo wanaapiza watu. Unapata mtu mdogo anaapiza mtu mkubwa. Anamwambia kwanza wewe utakufa maskini sana.
Nimekulaani.
Tabia zako hizi ni mbaya, ndiposa hata watoto wako hawajafanikiwa katika maisha.
Na yeye mwenyewe ni mtoto mdogo.
Na yeye ni mtoto, anasema watoto wako hawajafanikiwa, anajilinganisha na wale watoto wake, anamwambia una tabia mbaya, watoto wako utakufa vibaya kwa mfano.
Naam.
Kuna maapizo, maombi maalum ya kutaka kumlaani mtu alienda kinyume na matarajio ya jamii. Lakini mara nyingi wanasema wale mama wa kuzaa mme wanaapiza sana watu, wanaapiza sana haswa wake wanao.
Mhm. Naam.
Wajua, ukiwa wewe umeoa na una mama na ionekane kwamba wewe sasa mama yako umemwacha kidogo, unashughulikia familia yako sana, mama yako anaweza amua kuapiza yule mwingine, ataona kwamba kana kwamba yeye ndiye anafanya, haumsaidii wewe. Lakini kuna wengine ambayo yanaleta dhana fulani, ni mambo ambayo kimsingi unaona kwamba enyewe hapa huyu alikosa. Kwa mfano tu, mtu akazaa mtoto, mtoto amekuwa akaenda shuleni, amesoma, ana kazi. Huyu mtoto ambaye ana kazi ameoa, ana mume, ana mke, kisha amechukua mkewe ambaye ameoa akawachana na mamake, akapotea. Mamake mgonjwa, hawashughuliki. Mamake karibu anaaga, hajakula, hawashughuliki. Watoto wake hata tu kusalimu, walimwambia huyo mnyanya ni mzee huyo, ni kama mchawi, msimsalimu.
Mhm. Na ni mamake.
Watoto, naam, watoto wako hawamsalimu.
Mhm.
Kuna maapizo anaweza peana. Anaweza amua kupea mkaza mwana, amwambie ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu nami ndiye niliokuzalia wana unaoniringia, na ushirika na wajukuu wangu kuninyima, na miungu asikie kilio changu, na utakapozeeka vile vile watoto wako wasikushughulikie.
Mm. Mm. Pia
Unajua akizungumza mbale maswala anapeana, anamimina laana. Na ile ndio tunaita ni nini? Maapizo.
mapizo.
Sasa maapizo yapo katika hivi jamii ya sasa, maapizo yapo. Kwa hivyo maapizo tu ujue kwamba ni maombi rasmi ya kutaka kumlaani mtu aliyeenda kinyume na matarajio ya jamii, haswa wale ambao wanafanya vitu ambavyo havistahili katika jamii. Na ujue aghalabu maapizo hutoka kwa mtu ambaye amemzidi mwingine na umri. Hilo ni swala la maapizo. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba nakushuku sana ushawahi apiza mtu wakati mwingine. Kwa sababu katika jamii watu
Pengine maapizo yale ya mzaha mzaha tu kama ya mwelekezo wetu Hiran. Anapenda kuapiza lakini ya mzaha mzaha tu.
anaapiza sana.
Sana sana kuhusiana na hilo suala la Mfalme Solomoni ulivyozungumza, anapenda kuapiza kwamba wewe una
Kwa hivyo katika mazungumzo kuna maapizo.
mm.
Kisha kuna hotuba. Hotuba bado unazungumza. Kumbuka utanzu ni mazungumzo. Hivi ni vipera. Hotuba. Hotuba, kuna watu washaipeana hotuba. Na wajua hata nilikuwa naona kwamba hata viongozi wetu wengine hotuba zao hazipendezi vile. Na ni kwa sababu wajua ukiwa kiongozi jaribu ujifunze namna ya kuzungumza na watu. Kwa sababu mara nyingi kiongozi ni mtu ambaye anafaa kupeana mtazamo mwema, na watu wengi wao wanamtazama wakisema kwamba huyu ni kiongozi. Hotuba. Kuna watu ambao wanapeana hotuba mbaya sana. Hotuba ni utanzu wa mazungumzo, ni fasihi simulizi. Katika jamii ya sasa hotuba zimejaa na zimesheheni kila sehemu. Utahutubia watu kwenye hafla tofauti tofauti, iwepo kuna mazishi, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya dini vile vile, masuala ya biashara, katika kongamano na kadhalika. Hotuba itakuwepo. Ujue kwamba hotuba huanza na salamu, na unasalimu watu kulingana na vyeo. Kwa hivyo katika hotuba ukiona tu washikadau mbalimbali waliohudhuria, mabibi na mabwana, hamjambo, karibu katika hafla hii na kadhalika, utajua tayari ni nini hotuba mtu anapeana. Kwa hivyo hotuba, sifa za hotuba ni zipi?
Ujue majukumu ya hotuba ni ipi katika jamii. Huo vile vile ni utanzu wa mazungumzo. Bado katika mazungumzo kuna majigambo. Na hapa pia vile vile nadhani Hiran yupo sana katika majigambo. Majigambo
Ni kila kitu leo.
Majigambo, hiyo nimeshuhudia majigambo.
Naam.
Majigambo ni uzungumzi wa mtu kwa kujimiminia sifa. Si anasifiwa, anajimiminia sifa. Anajimiminia sifa. Kwa hivyo majigambo ni sehemu ambapo mtu anasema yeye ndiye ndume, yeye ndiye fahali wa kijiji hiki, bila yeye kitu hakifanyiki. Yeye ndiye mtu ambaye kwa mfano alikuwa wa kwanza kufanya kitu fulani, hashindwi na jambo lolote. Ukiona kitu kama hicho ama kifungu kama hicho, unajua tunarejelea nini? Majigambo. Lakini hawezi jigamba bila kuzungumza. Bado ni utanzu wa mazungumzo. Kipera ni majigambo. Na karibu tu na majigambo kuna ulumbi. Na wakati nimekuwa hapa nimesema wanafunzi wanashindwa kuweka ulumbi katika sehemu yake.
Ulumbi, naam.
Aidha washindwe kuweka ulumbi, wachukue ulumbi waweke kwa hotuba, wengine wanachukua ulumbi wanaweka kwa majigambo. Ulumbi ni ufasaha wa mtu kuzungumza lugha mbele ya watu. Katika ulumbi hatutaki sana mambo ya hotuba na mawaidha. Ulumbi ni watu wanazungumza tu, na nilipeana mfano mzuri. Wale ambao wanajua PLO Lumumba watajua kwamba huyu mtu anapenda sana kuzungumza. Akichukua lugha ya Kiswahili atazungumza kiufasaha, misamiati, tamathali ataweka na kadhalika. Akiingia katika Kiingereza anaweka misamiati, tamathali, lugha komavu, anaonyesha umahiri na ushupavu wa kuzungumza lugha fulani mbele ya watu. Sasa hile sasa ndio tunaita ni ulumbi. Ulumbi hujitokeza katika hotuba. Na mwanafunzi anafaa kujua, wanaweza wakaamua wakakupatia utungo mzima na wakachukua hizi tanzu zote wakaweka pamoja. Kuna sehemu fulani wakachekesha mtu katika tu utungo mrefu, ni hotuba. Wakachukua hotuba mzima wakaweka ndani pale vichekesho, katika hiyo hotuba wakaweka majigambo, katika hiyo hotuba bado wakaweka ushauri. Sasa ujue kwamba ni vitu ambavyo jamii inazidi kukua katika fasihi simulizi. Ni masuala ya kufikiria tu, kwa sababu ni ukweli. Iwapo unapeana hotuba kwa mfano, unaweza kuwa unapeana hotuba kuhusu masuala ya uchumi nchini, na wakati unazungumza ukifika mahali useme ni katika tu hata wasilisho za kawaida, hata hapa katika studio kuna wakati tunafika tunapeana vichekesho kwa mfano, tunarejelea masuala fulani ambayo yalijitokeza, na haya masuala yanatokana na hotuba ambayo tunapeana. Wakati unazungumza na mtu unahutubia mtu. Sasa wakati hotuba inapeanwa, kuna mahali wanaweza kichekesho. Mtu ambaye anapeana hotuba kwamba ni mtu anaweza jirejelea na aseme ni mimi tu ambaye nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Atakuwa amejisifu ndani ya hotuba. Hiyo hotuba bado anaweza akakasirika katika hotuba yake, akasema na hawa watu ambao walibomoa reli juzi, nataka kuwaambia hivi, maisha yenu yatakuwa mabaya sana, mtatatizika sana. Sasa tena ameanza kuwaapiza, lakini anawapiza katika mazungumzo, na mazungumzo gani? Hotuba. Kwa hivyo kuna muingiliano fulani. Wanaweza hata wakaamua wakakwambia hawataulizwa muingiliano moja kwa moja, watachukua hivi vitu vyote waviweke pamoja, kisha baada ya kuviweka pamoja uwe kuna muingiliano, wakwambie kulingana na kifungu, eleza jinsi tanzu tofauti tofauti za fasihi huingiliana. Sasa unaona hilo lazima usome, utambue hivi vitu alafu ueleze. Hiyo kama haujasoma na hujaelewa itakuletea shida kidogo. Kwa hivyo lazima ujue kwamba siku hizi ubunifu upo sana katika utahini. Na haya masuala yanabuniwa tofauti tofauti. Mtu anajua tu kwamba katika maandishi alikuwa ameambiwa utanzu wa semi kwa mfano huingiliana na kitu fulani. Kwa sababu tunataka tuzungumzie semi vile vile. Wajua katika lugha iwapo unapeana hotuba lazima utatumia semi, methali, nahau na hizo mbinu zote zitakuwa pale. Wakati zipo pale itakuwa imeingiliana na utanzu wa hotuba kwa mfano, utanzu wa mazungumzo mbele ya watu kama ile tunasema ulumbi na kadhalika. Naam.
Ndio masuala mengi tu mtazamaji ambayo tunayaangazia papa hapa kwenye kipindi cha Dawati la Lugha. Dakika 40 hizo baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki.
Tupeleka saa 10.
Pengine napenda saa 10 zaidi. Tuangazie tanzu zaidi mwalimu, tukitamatisha tamatisha.
Kuna utanzu wa semi ambao nimezungumzia vile vile, na mwanafunzi asisahau kwamba tunazungumzia fasihi na jamii ya sasa, na tunajaribu kukupatia dhana ujue kwamba je, tanzu hizi za fasihi simulizi zinalingana vipi. Kwa mfano semi, mtu ambaye anazungumza na akaweka semi. Unajua semi kuna methali, kuna vitendawili, kuna tanakali za sauti, kuna vitanza ndimi na kadhalika kadhalika. Hivi ni vipera ambavyo vinapatikana chini ya semi. Sasa semi nimesema kama mfano kuna methali.
Je, iwapo unapewa utungo na utungo huu umesheheni methali, umesheheni nahau, tashbihi na kadhalika, na unaulizwa mwingiliano uliopo, utasema kwamba utanzu wa hotuba kwa mfano au mazungumzo huingiliana na tanzu za semi kwa sababu fanani au mzungumzaji hutumia mbinu tofauti tofauti kama vile methali katika uwasilishaji. Utakuwa umejibu. Lakini angalia semi, kuna vitendawili. Jamii ya sasa inaendeleza vipi vitendawili? Jamii ya sasa inaendeleza vipi semi na utanzu wa semi na kipera cha methali kwa mfano? Katika uandishi wa fasihi andishi, mbinu za uandishi kama vile vitendawili na methali hujitokeza katika tungo mbalimbali. Utapata kwamba kupitia njia hiyo fasihi simulizi inapitishwa bado katika kizazi cha sasa kwa njia ya uandishi, na uandishi haswa wa tamthilia, riwaya, novela ile na vile vile hadithi fupi. Lakini katika utaini ni nini cha kimsingi kuhusu semi? Ulifanya vitendawili ukiwa shule, unakumbuka kitendawili kipi?
Naam.
Lakini unakumbuka yale masuala ya kitendawili: tega, paukwa, pakawa, sahani ya mchele.
Tega, pakawa, mchele, sijui gani ilikuwa kipi?
Sasa wataini siku hizi ni hivyo vitu ambavyo mlikuwa mnafanya, wanataini.
Ati nyumba yangu haina mlango.
Alafu unapeana jibu yai.
Yai.
Ukishindwa anakuambia upeane nini? Mji.
Mji, naam.
Alafu unasema nilienda Bungoma, watu wa Bungoma wakanituma nije niwasalimu. Jibu ni yai. Alafu sasa kitendawili kinaishia pale. Na je, swala jingine ikakuwa, kwa nini baadhi ya tanzu hizi zinapeanwa au zinaganiwa wakati wa jioni? Kwa sababu wakati wa jioni katika jamii ya jadi watu wengi walikuwa wanamaliza kufanya kazi, na baada ya kumaliza kufanya kazi wameketi. Kwa hivyo hawana kazi ya kufanya, hawana masuala mengi ya kushughulikia. Sasa wamekuwa wametulia, wanaelekezana, na vile vile ni kama njia ya kuburudisha. Wajua sisi tunaburudishwa na vitu vingi sana. Ukienda kwenye TikTok unaona watu wananengua viuno, ukirudi kwenye runinga ngoma zipo, vipindi, lakini kitambo hivi vitu havikuwepo. Kwa hiyo njia ya kujiburudisha, kwa mfano, ingekuwa watu wanakuja mahali wanapewa hadithi, wanapewa ngano. Hiyo ni njia ya kujiburudisha. Watu ambao walikuwa wanaketi wanaanza kushiriki katika utegaji na uteguaji wa vitendawili, ni njia ya kuburudisha jamii ya jadi. Lakini sasa katika utaini siku hizi wanasema, naweza nikaamua nikakwambia, nikakuandikia tu kitu kwamba ana meno lakini hayaumi. Nikaweka pale mbele mpaka nikakupa jibu. Nikaweka kistari kifupi nikakwambia kichana. Ana meno lakini hayaumi, kichana.
Hayaumi kichana.
Swali la kwanza nikakwambia tambua kipera ulichopewa, au tambua kipera na utanzu inayorejelewa katika utungo uliopewa. Utanzu utakuwa ni nini? Semi. Kipera ni kipera gani? Kipera cha vitendawili. Kwa sababu hicho ni kitendawili. Ana meno lakini hayaumi. Ukumbuke kwamba kitendawili huja kwa njia ya mafumbo. Ana meno lakini hayaumi, jibu ni kichana, kitendawili. Kisha nikakuuliza muundo wa kipera unachorejelea, muundo. Mwanafunzi ajue kwamba kimuundo vitendawili huwa na vitu vingapi? Viwili.
Viwili.
Kuna mtegaji ambaye husema kitendawili, kuna mteguaji ambaye husema tega.
Tega.
Kisha baada ya pale usiachie pale, hizo ni alama mbili peke yake, au hata nusu alama, nusu alama, alama moja. Kisha malizia mtegaji tena na aseme ana meno lakini hayaumi. Kisha mteguaji aseme kichana. Kisha swali ni je, mwingiliano wa fani katika tanzu tofauti tofauti. Katika kitendawili ambacho nimerejelea, kuna mbinu ya uandishi ambayo inajitokeza pale, au kipengele cha kimtindo. Ana meno lakini hayaumi. Ukweli kinzani. Ukweli kinzani kwa Kiingereza ni paradox, na imejitokeza wazi. Ukweli ni kwamba mtu hawezi kuwa, tunatarajia kwamba mtu ana meno lakini hawezi akauma mtu. Kwa hivyo ana meno lakini hayaumi, kichana. Mbinu ambayo inajitokeza pale moja kwa moja ni mbinu ambayo tunaita ukweli kinzani.
Kinzano, kinzani.
Kwamba kuna ukweli kwamba ana meno ambaye inakinzana hayaumi. Kazi ya meno ni kuuma, kwa hivyo ni ukweli kinzani.
Hayaumi. Ni kuuma, naam.
Ni kama tu uambie kwamba kitendawili tega, nyumbani mna papai lililoiva. Hata siseme kitendawili, nasema tu nyumbani mna papai lililoiva, lakini siruhusiwi kulichuma. Na nikakupeana jibu tena, nikakwambia jibu, ndugu wa kiume asimuoe ndugu wa kike.
Kike, naam.
Nimeitegua ile kitendawili. Kisha nikakwambia utambue. Utajua moja kwa moja ni nini kitendawili. Lakini tena ukaulizwa, nimesema kunradhi, nimesema kwamba nyumbani mna papai lililoiva. Naweza kukuuliza eleza shughuli ya kiuchumi inayotokana na jamii ilengwa. Ukiona papai, papai haitoki tu hivi hivi, lazima itoke shambani. Kwa hivyo shughuli ya kiuchumi pale ni nini? Ufugaji, kunradhi, kilimo. Kwa sababu papai inarejelewa pale ni mmea. Lazima iwe imefanya nini? Imemea shambani, ndiposa papai ikapatikana. Shughuli ya jamii. Mbele nimesema ndugu wa kike asimuoe ndugu wa kiume. Shughuli ya jamii, social aspect. Shughuli gani ya jamii inajitokeza pale? Kuna ndoa. Ndugu wa kiume asimuoe ndugu wa kike.
Ndugu wa kike na
Kwa hivyo unaona kuna maswali mawili pale ambayo ilifaa lazima mwanafunzi afanye nini? Afikirie. Pale pale unaweza ukaulizwa tamathali ya usemi inayojitokeza pale. Tamathali ya usemi ambayo inajitokeza pale ni jazanda. Kwamba nina papai mbele, unaweza sasa hiyo mbele itafaa ikusaidie. Juu mbele imesema ndugu wa kiume asimuoe ndugu wa kike.
kike, papai
Na huko alitumia nini? Papai lililoiva. Kwa hiyo papai lililoiva hapa inarejelea nini? Ndugu wa kike au msichana. Ndipo tunasema kwamba lazima uwe na akili au mawazo ambayo yatafikiria. Katika jamii ya sasa tunaenda katika masomo ya utendaji. Hatutaki masomo ya mtu kushika kitabu na kusoma maana ya sifa za methali au sifa za mafumbo au sifa kundadhi za vitendawili na ashike tu kwamba sifa. Aende apewe kitendawili chenyewe ashindwe kutambua, aulizwe muundo ashindwe.
ashindwe.
Naam.
Sawa tu. Kama tuna tanzu zaidi pengine tukitamatisha mwalimu, tuna dakika chache mno kuweza kuhitimisha.
Pale katika utanzu wa semi kuna kitu tunaita methali. Lazima ujue methali zote. Na ujue kwamba kila methali vile vile ina muundo wake. Methali tu kwamba kwa mfano usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Mbinu gani imejitokeza hapo? Kuna mbele na kuna nyuma. Wakati unaona tu masuala mawili ambayo ni kinyume, huwa inaitwa tanakuzi. Mbinu ya tanakuzi ni mbinu ambapo vitu viwili huzungumziwa kwa wakati mmoja, lakini dhana ambayo inabuliwa na vinyume. Tunasema katika Kiingereza two opposing words. Mbele, nyuma, usiku, mchana, juu, chini. Ukiona masuala ambayo yanakinzana kidogo katika utofauti wa kinyume, ujue kwamba mbinu ambayo inatumika ni tanakuzi. Na ujue muundo wa methali. Methali huwa na muundo ufuatao: sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza hudokeza wazo, sehemu ya pili hukamilisha wazo. Mfano, sehemu ya kwanza ukisema kitenda kunradhi, tunaongelea methali. Ukisema baada ya dhiki, hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni nini? Faraja. Aliye juu, hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, mngojee chini. Kwa hivyo kimsingi methali huwa na muundo wa sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Nadhani vitendandimi vile vile watu wanafaa wajue. Soma vitendandimi. Vitendandimi utajua tu kwa sababu ukipewa utungo ambao unakutatanisha kuzungumza ni kitandandimi. Kisha kuna kitu tunaita misimu. Misimu ni lugha inayoibuka au masuala ambayo yanaibuka kwa wakati mchache au muda mfupi kisha baadaye kutoweka. Misimu, sifa za misimu ni kwamba husheheni lugha ambayo hutoweka baada ya muda mfupi. Hapo vile vile bado ni misimu ni chini ya tanzu za nini? Semi. Hizi misimu, na nadhani mfano mzuri wa misimu ni Sheng. Sheng ambayo watu wanatumia lugha ya Sheng, hiyo ni misimu. Kisha hata tumalizie na utanzu wa hadithi. Sababu Baraza la Kutahini Mitihani limependa sana utanzu huu wa hadithi.
Hadithi.
Kila wakati wanatahini hadithi. Lakini sasa ajabu ni kwamba wakati mnadhania sasa kwamba ni kama wanatahini tu hadithi au ngano. Siku nyingine ukiwa unafikiria vinginevyo, sasa watatoa tena kwa hadithi au ngano wakulete katika masuala mengine tofauti. Ujue kwamba utanzu wa hadithi au ngano, kuna ngano aina nyingi nyingi sana. Vipera chini ya utanzu huu wa ngano au hadithi. Mfano tu, kuna kitu tunaita migani. Migani ni hadithi za mashujaa ambazo hueleza sifa za shujaa ambaye alitambulika sana na jamii fulani. Sasa ukishajua kwamba ni sifa ya shujaa ambaye anatambulika sana, Utapewa utungo. Utungo ambapo inasemekana kwamba watu walienda vita, kwa mfano, vita wakawa wamelemewa, jamii fulani karibu inamalizwa, inaangamizwa, ghafla bin vu akatokea mtu, mtu huyu akapiga kila mtu, alikuwa akifanya mikono hivi, kila mtu anatawanyika, na vitu vingi tu vya uongo. Akiwa pale akipuliza, akitoa hewa mdomoni na kila mtu anatapakaa. Masuala ya uongo uongo kama Lwanda Magere, kuna Fumo Liyongo na kadhalika. Ujue tu kwamba migani inarejelea maswala ya vita na ushujaa, lakini kuna shujaa mmoja ambaye huwa anarejelewa. Huyu shujaa huwa ni shujaa ambaye amesaidia jamii yake katika masuala mengi. Migani. Kuna kitu ambacho kinaitwa usuli visasili. Kuna usuli, visasili na visakale. Maswala haya huwa yanachanganya watoto kidogo. Usuli ni nini? Kisasili ni nini? Zote mbili zinaeleza chanzo cha kitu. Kwa hivyo kuna chanzo cha kitu fulani kilivyo, jinsi kinavyojitokeza katika jamii, na vile vile kuna lile swala la kuonyesha hali au namna fulani katika jamii. Mfano, tukizungumzia kwa nini binadamu wanaaga dunia, mbona binadamu wanaaga dunia, utapewa hadithi ambayo haina mbele wala nyuma kuhusu mtu fulani ambaye alitumwa na ujumbe wa mauti, akaenda yeye akasema vinginevyo, na kuanzia siku hiyo watu huaga dunia. Sasa masuala kama hayo ni kisasili. Tunaelezwa hali fulani, namna ambavyo masuala ya vifo yalivyokuja katika ulimwengu wa binadamu. Kisha unaweza ambiwa jinsi fisi anavyotembea, ni nini haswa kilifanyika. Mbona ndovu anaishi kiboko anaishi majini? Kwa nini kuku huchakura? Na vitu vingi. Kwa nini magamba au ngozi ya kobe huwa na magamba? Kwa nini chura ana ngozi ambayo imechibuka chibuka? Kwa hivyo hadithi zile ambazo zinaeleza masuala kama hayo huwa tunaita ni nini? Usuli. Na nimesema visasili hurejelea masuala ambayo yanarejelea hali fulani au tukio fulani katika jamii ya sasa. Mfano chanzo cha kifo. Na mfano mwingine unaweza ambiwa kwa nini jua hutua sehemu fulani na hutokea au chomoza sehemu fulani. Hayo ni masuala ya visasili na usuli. Kuna hurafa na hekaya ambayo vile vile inachanganya watu sana. Hekaya na hurafa si sawa, lakini kuna muingiliano. Zote katika zote mbili wahusika huwa ni wanyama. Ukiangalia hurafa nyingi sana, baada ya kutumia mhusika binadamu au mazimwi, wanatumia mhusika ambaye ni mnyama kwa wahusika wote. Lakini katika hurafa wahusika ni wanyama, lakini mwisho wa hadithi hatuna chanzo fulani au hatuna maelezo fulani ambayo yanajitokeza pale. Lakini katika hekaya, na nadhani tulikuwa tunajua kwamba kuna kitu kinaitwa hekaya za Abunuwasi. Katika hekaya ni wanyama mara nyingi, lakini kuna mhusika fulani ambaye huwa ni mjanja. Kwa hivyo anatumia ujanja ili kuwapiku wengine. Jambo la kwanza, huyo mhusika huwa hana nguvu kimsingi, lakini ana ujanja fulani. Kwa hivyo yeye anakosa nguvu, lakini ana ujanja. Kwa sababu ya ujanja wake, nini kinatokea? Anatumia ujanja wake ili kupiku watu wenye nguvu. Mfano ndovu na sungura au ndovu na panya. Iwapo kwa mfano kuna hadithi fulani ya kobe na sungura ambapo walifaa wapishane katika mashindano. Si wote tunajua kwamba kobe hawezi pishana katika mashindano ya mbio. Kwa hivyo kobe na sungura wakaanza. Walipoanza, kobe akaruka kwenye mkia wa sungura. Sungura alipokuwa anaenda hajui kama kobe yupo kwenye mkia. Kama karibu wanafika kwenye utepe ule wa kumalizia, kobe akaruka mbele ya sungura, akaanguka mbele yake. Ikawa kwamba kobe ameshinda. Kwa hivyo kobe alitumia ujanja ili kumpiku sungura ambaye alikuwa na uwezo na nguvu. Kwa hivyo mara nyingi hadithi za hekaya hujitokeza pale ambapo mhusika fulani ambaye hana nguvu anatumia akili ili kumpiku mhusika mwingine. Naam.
Tunamalizia malizia tu mtazamaji, pengine swala la mwisho la kumalizia kwa dakika hizi tatu zilizosalia mwalimu.
Swala la kumalizia ni kwamba watu wazamie sana haya maswala ya fasihi simulizi. Na tuzungumzie tu fasihi simulizi kwa sababu au kwa minajili ya masomo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Hata watu ambao wanataka kushiriki katika nyanja na taaluma mbalimbali katika utafiti na masuala mengi sana, jaribu mjikite sana, muangalie au mtathmini haya masuala ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni swala ambalo lipo na sisi. Na hata katika jamii ya sasa fasihi simulizi ipo, watu wanaimba.
Watu wanaigiza, kuna maigizo yale. Watu wanapeana hotuba, watu wanapeana ulumbi, watu wanapeana nyimbo tofauti tofauti. Kwa mfano kuna nyimbo za jando, sherehe na kadhalika. Kwa hivyo fasihi simulizi, na tupende tu. Shida ambayo ipo katika fasihi Bili ni kwamba katika fasihi andishi watu wengi wanapenda vitabu, hadithi, haswa inategemea hadithi yenyewe inakaa vipi. Alafu fasihi simulizi sasa hawapendi. Ndio tunaambia watu kwamba tusipende fasihi andishi peke yake, tupende vile vile fasihi simulizi. Na unajua fasihi simulizi na utendaji wa hali ya kawaida. Fasihi simulizi watu wanaimba, utapewa wimbo. Watu wanaigiza, kuna maigizo. Kwa hivyo ni masuala ambayo yapo na sisi katika jamii. Na ajabu ni kwamba watu wengi wanaogopa na wanatoroka. Na inavyoelekea fasihi simulizi, tusipokuwa makini, itafika sehemu ambapo itabakia watu wachache sana katika hiyo sehemu ya fasihi simulizi. Japo fasihi simulizi vile vile inafurahisha na inapendeza tu, sijui kwa nini watu wapendi fasihi simulizi. Na hata yeye mwenyewe anapokuwa pale anataka atazame vipindi tofauti tofauti vya kuigiza, asikize nyimbo na kadhalika. Kwa hivyo tuanze kuzamia fasihi simulizi na tuanze kulinganisha fasihi simulizi na jamii ya sasa. Nadhani huo ndio wosia wangu. Naam.
Na mtazamaji, hatuna la ziada. Pengine mtazamaji atataka kuzungumza nawe, mbinu za mawasiliano, kuwasiliana nawe kabla basi tuweze kuondoka.
Mbinu za mawasiliano ni zile zile, mitandao yote ya kijamii. Mitandao yoyote ya kijamii utanipata kuanzia YouTube. Na kuna YouTube channel yangu pale, unaweza fika pale ukasubscribe, ufuatilie vipindi vya Kiswahili. Kuna YouTube Brian Witkins, kuna Facebook Brian Witkins, TikTok Brian Witkins, kuna ya Instagram Brian Witkins, kuna vile vile Twitter Brian Witkins. Hayo majina mawili tu ndo natumia. Kisha nambari ya simu ni 0712 366 932, 0712 366 932, au barua pepe oderowithbrian@gmail.com, oderowithbrian@gmail.com.
Naam, ni mwalimu Brian hapo. Asante sana kwa niaba ya mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tutakutana tena hapo wikendi kesho katika kipindi kingine cha Dawati la Lugha, lakini kwa sasa kwa heri mtazamaji.